Yuko ndani ya jeneza amelala mauti, na naamini kabisa sisi sote tulimpenda sana mpendwa wetu. Kazi ya Mungu haina makosa. Ya kuelekea kwenye misa ya kumsindikiza. Asante. Naona ndo mama tayari anaingia, mpendwa anaingia, mama mjane sasa anaingia kwenye gari akiwa sana getini hapo kwetu wa wilaya ingia, lakini na kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya Momba ndio anaingia na apata nafasi pia tayari kutoa heshima kwa marehemu, lakini pia anasaini kwenye kitabu cha wageni pale wakilisha, kwa sababu kanisa lile ni dogo, hatutaweza kujaa wote ndani, lakini sisi tutakaobaki hapa tubaki kwenye miti katika utulivu huu, na gari ya matangazo itaondoka, itabaki hapa kwa ajili ya kuendelea na nyimbo za taratibu za maombolezo hapa. Kwa hiyo tafadhali sana.
Kwa ajili ya kumwombea ndugu yetu. Ize kwanza wasifu wa marehemu.
Tumsifu Yesu Kristo. Ifuatayo ni taarifa ya wasifu wa marehemu Steven Sain Hayo. Steven Sain Hayo alizaliwa tarehe 17 mwezi wa 8 mwaka 1959.
Alizaliwa katika kijiji cha Njerenje, wakati huo Mbeya vijijini, akiwa ni mtoto wa pili katika familia ya watoto 12 wa marehemu Mzee Saini Hayo na mama Cheupe Malatula. Elimu. Alisoma elimu ya msingi mwaka 1965 mpaka mwaka 1971 katika shule ya msingi ya Isalalo, Wasa, wilaya ya Mbozi. Baada ya kumaliza shule, alianza shughuli za kusuka vikapu na kuuza kutoka kijiji cha Nkanga, wilaya ya Chunya kwenda Mbalizi. Baadaye mwaka 1972 alienda Tunduma kutafuta maisha, ambapo aliendelea kujishughulisha na shughuli za biashara, endelea kununua vikapu na kuviuza. Mtaji wake ulipoongezeka, alianza biashara ya kuuza mchele hapo hapo Tunduma, akichukua mchele kutoka Usangu, Kyela, Igurusi na maeneo mengine ambayo mchele ulikuwa unapatikana. Kisha miaka ilipozidi kwenda, alifanikiwa kufanya biashara nje ya nchi na hasa Zambia, DRC Congo na Afrika Kusini. Alipokuwa akiendelea namna Mungu alipokuwa anamjalia katika biashara yake na kupata mafanikio, ilimpendeza kuona kwamba anastahili kuwa na familia. Hivyo akiwa hapo hapo Tunduma akaona ni vema kabla ya kuwa na familia afungue duka la kuuza vipodozi. Ndoa. Mnamo tarehe 20 mwezi wa 10 mwaka 1985 alimuoa Bi Amina Yasini Juma na kuanza kuishi maisha ya ndoa huku wakiendelea na biashara, ambapo baadaye walifanikiwa kufungua biashara ya hoteli na nyumba ya kulala wageni ambayo kwa umaarufu inajulikana kwa jina la White. Marehemu alibariki ndoa yake katika kanisa Katoliki kigango cha Hanseketwa mnamo tarehe 28 mwezi wa 12 mwaka 2015. Familia kwa watoto. Marehemu ameacha watoto 10 na wajukuu 6. Kuugua. Marehemu amekuwa akisumbuliwa kwa muda mrefu na ugonjwa wa kisukari toka mwaka 1996 na alifanikiwa kutibiwa katika hospitali mbalimbali ikiwa ni pamoja na hospitali ya serikali pale Tunduma, hospitali ya Vwawa, Rufaa Mbeya, hospitali ya Keizi. Kisha matibabu mengine alipata huko Dar es Salaam katika hospitali ya Dr. Abbas eneo la Faya pale Dar es Salaam, na vile vile alitibiwa katika hospitali ya Muhimbili hadi huko Ikonda pia ugonjwa huu ulikuwa unampeleka huko. Mnamo tarehe 18 mwezi wa 5 mwaka 2019 marehemu alipata homa kali na akapelekwa katika hospitali ya Ikonda ambako aligundulika kwamba zaidi ana tatizo la shinikizo la damu, yani pressure. Jitihada za matibabu zilifanywa kuokoa maisha yake, lakini hadi ilipofika tarehe 26 mwezi wa 5 mwaka 2019 saa 7 ya usiku umauti ulimfika. Hiyo ndio taarifa inayohusiana na ndugu yetu marehemu. Tunatoa shukrani zetu za dhati mara mliposikia habari za kifo cha ndugu yetu huyu, mliweza kutukimbilia kwa namna mbalimbali. Familia inasema imefarijika sana na inashukuru sana na inaomba tuendelee kuwepo mpaka shughuli nzima Ya mazishi haya itakapokamilika. Asanteni kwa kuja kwenu na asanteni kwa uwepo wenu, asanteni kwa faraja yenu. Tunawashukuru sana.
Apumzike kwa amani. Raha milele umpe Bwana. Apumzike kwa amani. Raha milele wape Bwana. Apumzike kwa amani. Usikilize kwa wema sala zetu, ili sisi tunaoamini kwamba mwanao alifufuka katika wafu tuzidi kuwa na matumaini kwamba huyu ndugu yetu Stephen atafufuka pia. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Na madoa yote ya dhambi na kumpokea katika ufalme wako wa mbinguni, e Bwana. Bwana, uyakamilishe ndani yake aliyoanzisha katika ubatizo wake, e Bwana. Bwana, umtunze kwa mema yote aliyowatendea wenzake katika maisha yake ya duniani, e Bwana. Bwana, uwatulize wote waliofiwa na kuwa na huzuni kwa ajili ya marehemu wetu, e Bwana. Bwana awe hakimu, Bwana awe hakimu mwenye huruma kwa marehemu wote na kuwarudishia.
Omba kwa imani tuyapate kweli kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Mtakuwa mnakuja, wataweka vyombo hapa, unatoa. Wakati huo naomba wale wanaofunua hilo jeneza waweze kufunua, ili watu wawe wanapita wanatoa heshima zao za mwisho, ili baadaye tumalize kwenda makaburini.
Pia kutoa matoleo, chombo kipo mbele hapa.
Na kuleta wokovu, tukushukuru daima na popote. Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Yeye ndiye yule mmoja aliyepokea mauti ili sisi sote tusije tukafa, ila mmoja tu alikubali kufa kusudi sote tupate kuishi kwa ajili yako milele. Kwa hiyo pamoja na malaika wa mbinguni tunakusifu tukiungama kwa furaha. Bariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumtukuze Bwana.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.